Serikali imeelekeza kuwa Januari 27 na Januari 28, 2025 watumishi wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam wafanyie kazi nyumbani isipokuwa wale ambao mazingira yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, sekta ya afya na sekta ya usafiri na usafirishaji, ili kuepusha usumbufu utakaosababishwa na kufungwa kwa barabara kutokana na ugeni mkubwa wa watu wanaokuja kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati utakaofanyika jijini Dar es Salaam kesho na kesho kutwa. Taarifa iliyotolewa leo Januari 26, 2025 na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses M. Kusiluka imesema benki hazitafungwa na biashara katika soko la Kariakoo zitaendelea kufanyika, lakini pia hoteli na migahawa nayo haitafungwa. Serikali imewashauri waajiri katika sekta binafsi kuruhusu watumishi wao katika mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi nyumbani au kuweka utaratibu ambao hautasababisha changamoto ya usafiri kutokana na kufungwa kwa barabara hizo. Mkutano huo unaandaliwa kwa pamoja baina ya serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, marais wa nchi za Afrika 24, wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali za Afrika 21, wakuu wa taasisi za kimataifa sita wakiwemo Rais wa Benki ya Dunia, Rais wa Benki ya Afrika na Rais wa taasisi ya Rockefeller ya washirika maendeleo watano watashiriki mkutano huo, na pia jumla ya washiriki wengine 2600 wa ndani na nje ya Tanzania wamejisajili kwa ajili ya mkutano huo.